Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Upande wa wenyeviti wa vijiji, Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa nafasi 12,260 sawa na asilimia 99.9. Kwa upande wa mitaa, Chama cha Mapinduzi kimeshinda mitaa 4263 sawa na asilimia 100. Kwa hiyo manake mitaa yote ilienda kwa Chama cha Mapinduzi. Wenyeviti wa vitongoji, Chama cha Mapinduzi kimeshinda nafasi 63,970 sawa na asilimia 99.4. Kwa nafasi ya wajumbe la kundi ya wanawake, Chama cha Mapinduzi kimeshinda nafasi 106,106,577 sawa na asilimia 99.96. Na wajumbe la kundi mchanganyiko, Chama cha Mapinduzi kimeshinda nafasi 144,925 sawa sawa na asilimia 99.9. Kwa upande wa chama cha CHADEMA, wenye viti wa vijiji imeshinda nafasi moja, haikufanikiwa kupata mtaa, lakini wenye viti wa vitongoji imepata nafasi 19, wajumbe kundi la wanawake imepata nafasi 39 na wajumbe kundi mchanganyiko imepata nafasi 71. Kwa upande wa chama cha wananchi CUF, nafasi ya vijiji imepata nafasi moja, mwenyeviti wa mtaa hakufanikiwa chama cha CUF kupata mtaa. Chama cha CUF kimefanikiwa kupata mitaa miwili, wajumbe la kundi la wanawake imepata nafasi 3 na wajumbe kundi mchanganyiko imepata nafasi 14. Kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo, haikufanikiwa kupata mwenyekiti wa kijiji, haikufanikiwa kupata mtaa, lakini imefanikiwa kupata mwenyekiti wa kitongoji mmoja. Wajumbe la kundi la wanawake imefanikiwa kupata nafasi moja na wajumbe kundi nafasi mchanganyiko imepata nafasi 11. Chama cha UDP chenyewe katika nafasi zingine hakikufanikiwa kupata isipokuwa imepata mjumbe mmoja katika kundi la wanawake. Na chama cha DP hali kadhalika katika yale makundi mengine hakikufanikiwa kupata nafasi isipokuwa imepata nafasi moja katika kundi la wanawake. Kwa ujumla huo ndio mchanganuo wa nafasi mbalimbali. Kwa kuna vyama vingine ambao tunashukuru sana vilishiriki vizuri kwa kunadi sera zao, lakini havikuweza kufanikiwa kupata nafasi katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kiujumla, kama nikifanya rejea ya haraka haraka, ni kama nilivyoeleza kwamba kuna wenyeviti wa vijiji, vitongoji, mitaa, wajumbe wanawake na wajumbe wa kundi mchanganyiko, na mchanganuo wake ni kama unavyoona hapo. Ina maana kwamba ni vyama takribani vitano ndio vimesafesi, sita: Chama cha Mapinduzi, chama cha CHADEMA, chama cha Wananchi CUF, chama cha ACT Wazalendo, chama cha UDP na chama cha DP, ambavyo ukiviangalia jumla vinafika vyama sita. Ndugu wanahabari, naomba nihitimishe taarifa yangu kwa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiyo mwenye dhamana na wizara hii ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ambao kwa kiwango kikubwa amefanikisha mchakato wa uchaguzi huu mpaka tulipofikia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwezeshaji wake mkubwa na usimamizi wake mkubwa katika kufanikisha uchaguzi huu. Halikadhalika, napenda kuvishukuru vyama vya siasa ambavyo vimeonyesha ukomavu mkubwa sana wa kisiasa kwa kudumisha demokrasia nchini kwa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Vyama hivyo ambao vimeonyesha ukomavu mkubwa, na kwa kweli naomba nivisifu, vimeonyesha ukomavu mkubwa sana kwa kushiriki katika uchaguzi huu vizuri ipasavyo. Vyama hivyo ni pamoja na vifuatavyo. Chama cha kwanza ni chama cha CCM, chama cha NRA, chama cha TLP, chama cha UDP, chama cha Demokrasia Makini, chama cha UMD, chama cha DP, chama cha AFP, chama cha ADC, chama cha SAU, chama cha UPDP na chama cha CCK. Tukumbuke kwamba vyama hivi viliingia katika uchaguzi kwa nguvu zote, Bila kinyongo, bila longolongo. Walichofuata ni kwamba wanaenda kutekeleza kanuni. Kwa kweli naomba nivishukuru vyama hivi kwa sababu wao hawakutaka kuleta ajenda ya aina yoyote isipokuwa ajenda yao ni kufuata kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Na ndio maana naomba nivishukuru sana vyama hivi. Lakini nishukuru wagombea ambao kwa kiwango kikubwa walionyesha uzalendo mkubwa wa kuhakikisha kwamba wao wamelenga katika misingi ya kanuni na kuangalia haki zaidi. Ndio maana mnaona kwamba kuna wagombea pale wa vyama mbalimbali vingine walishiriki ushindi huu, uchaguzi huu na kupata ushindi katika maeneo mbalimbali. Kama nilivyosema hapa awali kwamba unaona vyama vingine wagombea wake waliendelea kuthubutu na mwisho wa siku wakainuka kidedea. Na hii ndio serikali tunaitaka, ndio nchi tunaitaka, na ndio Watanzania tunawataka, kwamba wao wanajua kwamba haki yao ni ipi na inafuatwa kwa misingi ya sheria na kanuni tulizojiwekea. Pia napenda kuwashukuru wananchi wote walioshiriki katika hatua mbalimbali za uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019. Nitoa shukrani zangu za dhati kwa vyama vya siasa na wagombea wao walioshiriki katika uchaguzi huu. Na wapongeza wagombea wote waliopita bila kupingwa na wagombea waliopita kwa kupigiwa kura na wananchi siku ya tarehe ya uchaguzi jana, yaani tarehe 24 mwezi Novemba 2019. Aidha, nawashukuru viongozi wote wa serikali katika ngazi mbalimbali hapa wizarani, taasisi na idara za serikali, viongozi wa mikoa, wilaya, halmashauri, tarafa, kata, vijiji na mitaa pamoja na vitongoji vyetu vyote kwa ushiriki wao kikamilifu kusimamia na kukamilisha uchaguzi huu wa serikali za mitaa mwaka 2019. Kwa namna ya pekee naomba niwashukuru sana wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa usaidizi wa uchaguzi ambao kwa kiwango kikubwa wakishirikiana na wasimamizi wa vituo walifanya kazi nzuri sana ya mfano katika kipindi chote cha uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Navishukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unaenda kwa amani na umefanyika katika hali ya utulivu na usalama. Kwa kweli tunaona jeshi la polisi na vyombo vyote vya usalama vilifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba uchaguzi wa wananchi wanashiriki bila tatizo la aina yoyote. Pia napenda kuwashukuru sana wadau wote wa maendeleo na taasisi mbalimbali zilizoshiriki katika kutoa elimu ya mpiga kura, na hususan naomba nivishukuru sana vyombo vya habari vyetu. Hakika wanahabari mmefanya kazi kubwa sana katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na kweli mimi najivunia sana na vyombo vya habari vya Tanzania. Mmetendea haki uchaguzi huu na mmetendea haki wa Tanzania, kwa sababu kila muda mlikuwa mkitoa taarifa mbalimbali katika swala zima la ushiriki wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Kiujumla, nishukuru kwa ujumla kwa sababu uchaguzi wetu umeenda kwa amani na utulivu. Mmeona kwamba jana watu wamejitokeza, vituo vimejitokeza vizuri, washiriki wamejitokeza, wananchi wamejitokeza vizuri. Lakini halikadhalika siku za nyuma tumeona tumeenda katika hali nzuri ya usalama wa nchi yetu, na hili ndio jambo kubwa la kujivunia katika taifa letu hili, kwa sababu hatuna taifa lingine isipokuwa taifa tuliokuwa nao ni taifa la Tanzania. Binafsi kama mimi waziri niliopewa dhamana kusimamia uchaguzi huu, niwashukuru sana wote, wadau wote na Watanzania kwa ujumla. Swala la uchaguzi sio swala dogo, ni swala kubwa sana. Mnapoona kwamba mnafanya uchaguzi mpaka uchaguzi unakamilika salama, lakini kila mtu anapotimiza matakwa yake ya kidemokrasia kama nchi yetu inavyoelekeza, hili ni jambo la faraja kubwa sana. Hakika mwaka 2019 utakuwa ni mwaka wenye kumbukumbu kubwa, kwa sababu watu wafahamu kwamba kwa mara ya kwanza mwaka huu tumekuja na uchaguzi ambao umeandaliwa vifaa na kanuni zote. Na ndio maana wakati mwingine kulikuwa na kauli za hapa na pale, kwa sababu uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa unatofautiana na chaguzi zingine za serikali za mitaa zilizopita. Ni uchaguzi ambao ulikuwa umeandaliwa kanuni za kutosha, ambao kila mtu alishiriki na kila mdau alishiriki vizuri sana katika kuandaa kanuni hizi. Sasa inawezekana wakati ule wa kuandaa kanuni, basi katika utekelezaji wa zile kanuni inawezekana kuna hali ya kidogo ya kimazoea ya hapa na pale, ambayo kidogo mwaka huu tumekuja kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika katika utaratibu kwa mujibu wa kanuni tulizojiwekea. Binafsi naomba nishukuru sana vyombo vya habari, niwashukuru wa Tanzania, lakini shukuru timu yangu, nikimshukuru naibu waziri hapa ndugu yangu Waitara amefanya kazi kubwa sana muda wote, Kandege amefanya kazi kubwa sana, lakini mshukuru sana katibu mkuu wangu Injinia Nyamuhanga. Kwa kweli huyu mzee hajalala. Hajalala na timu yake. Nishukuru sana kamati yetu ya uchaguzi imefanya kazi kubwa sana. Hivi sasa wengine bado hawajarudi, walikuwa bado wako site, wamefanya kazi kubwa. Niwashukuru wadau wote kwa pamoja.
Lakini washukuru wa Tanzania, niwashukuru sana viongozi wetu wa dini. Kwa kweli muda wote wamekuwa wakiliombea taifa letu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mpaka hapa tulipofikia, taifa letu liko salama likiwa na amani. Viongozi wa dini wamefanya kazi kubwa sana toka tunapoanza mchakato wa uchaguzi huu, toka katika zoezi la uandikishaji, zoezi la kuchukua fomu, zoezi la kupiga kura. Viongozi wa dini katika madhehebu, katika misikiti, katika makanisa na katika nyumba mbalimbali za ibada walikuwa wakifanya kazi kubwa sana kuombea uchaguzi huu. Hakika tuna kila sababu ya kujivunia na Tanzania yetu, kwa sababu nchi zingine hawana fahari kama hii tuliyokuwa nayo. Baada haya sasa machache, naomba niwashukuru sana wanahabari wote kwa kuwa pamoja kwa kipindi chote. Sasa niseme pazia la uchaguzi wa serikali za mitaa sasa limefungwa rasmi na mwaka 2019. Mungu akijalia, ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inawezekana tukaonana katika uchaguzi mwingine kama Mungu akipenda wa mwaka 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, kama kila taratibu zitabaki kama zilivyo. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante sana kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.